Kadiri unavyozidi kumfahamu Mungu, ndivyo ambavyo unavyokuwa hauwezi kufanikiwa kwa kuangusha wengine. Kwamba sasa ili wewe uvuke ufike mahali fulani unawaangusha wengine. Kwa unajikuta tu hauwezi, yani kwa sababu Mungu hayuko hivyo, kwamba ili wewe uvuke ufike hatua fulani ni lazima uangushe wengine. Kwamba ili ufanikiwe lazima uwaumize wengine, lazima uwakandamize wengine, kwamba wengine wasifike ili wewe ufike. Mungu hayuko hivyo. Mungu amenifundisha kwamba hayuko hivyo, kwamba huwezi kufanikiwa kwa kuangusha wengine alafu kasema kwamba unamfahamu Mungu. Kwa sababu ikiwa uko namna hiyo unahitaji zaidi kusaidika, na kwa kweli Mungu akusaidie, kwa sababu huyo sio Mungu. Ili sasa kwa kadiri ambavyo unazidi kumwelewa na kumfahamu Mungu, unajikuta tu yani basi ndio iko hivyo kwamba hauwezi kufanikiwa kwa kuangusha wengine, hauwezi kufanikiwa kwa kuwadhulumu wengine, hauwezi kufanikiwa kwa sababu yani ili ufike pale unawaumiza wengine. Hapana, hapana. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hata leo hii kanisani kabisa, kwenye makanisa ambayo yanafahamika na yanasema makanisa yanayomjua Mungu, makanisa ya watu ambao kweli wanamjua Mungu, makanisani humo leo hii kuna watu tena, unakuta wengine wana nafasi kabisa katika kanisa na katika jamii, na tunafahamu kwamba wanamfahamu na kumjua Mungu na wanamtumikia Mungu, na tunashawishika kwamba wanamfahamu Mungu, tunashawishika wameokoka, lakini wao ndio wa kwanza kuwakandamiza wengine. Tukiachana na mbali kwamba wanawakandamiza tu watu walio nje ambao hawajaokoka, lakini hata waliomo ndani ya kanisa, watu waliookoka pia wanawakandamiza ili wao tu wafike mahali fulani. Mungu alipokuwa anaendelea kunifundisha juu ya mapenzi halisi, nikaendelea kufahamu kwamba huko sio kumjua Mungu. Yaani mtu kama huyo bado ana safari ndefu ya kumfahamu Mungu. Anahitaji kupiga hatua, anahitaji kusaidika, na yeye anahitaji kukubali kubadilika, kwa sababu Mungu hayuko hivyo, kwamba huwezi kufanikiwa kwa sababu ya kuwaumiza na kuangusha wengine. Mungu ana njia nyingine iliyo bora zaidi ya wewe kukufikisha ambapo anatakiwa kufika, kwa sababu hiyo inakuwa ni njia ya magendo kimungu. Hiyo inakuwa ni njia isiyo sawa, kwa sababu kwa wakati sisi vijana tunapenda kufanikiwa. Ni kweli kila mtu anapenda kufanikiwa, na sisi vijana mara nyingi tunapenda kupiga hatua haraka haraka, na watu wengi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mtu anatumia kila njia afike mahali fulani. Mtu anatumia kila njia ili ajenge nyumba. Mtu anatumia kila njia ili apate gari. Mtu anatumia kila njia ili apate maisha fulani ambayo ana ndoto ya kuyaishi. Kwa anaona ni bora awakandamize wengine, ni bora awaumize wengine, ni bora awadhulumu wengine, ni bora wengine walie ila yeye afike. Sasa huko sio kumfahamu Mungu. Mtu wa namna kama hii anahitaji msaada kabisa wa Mungu, na Mungu amsaidie. Anahitaji kumfahamu Mungu, anahitaji kupiga hatua zaidi ya kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama unavyojitoa kwa ajili ya mpenzi wako mwingine, ndivyo ina mfanano na pale unavyokubali kuruhusu wewe kufa ili Kristo aishi. Kwamba unajitoa, unatoka jasho, unaacha usingizi, unafanya hivi, wakati mwingine unaumia, wakati mwingine yani hivyo, kwa ajili ya mpenzi wako, kwa ajili ya yule umpendaye tu, apate raha, apate maisha mazuri, apate kula, apate kuvaa, apate kufurahi. Kama jinsi inavyokuwa hivyo, basi ndivyo pale unavyokubali pia kuruhusu wewe kufa ili Kristo aishi. Sasa kufa maana yake nini? Kwa maana yoyote ambayo unaweza ukaifikiria, ndivyo ninavyomaanisha. Ukimaanisha kufa kimwili kabisa, ndivyo ninamaanisha kwamba unakufa kabisa, kama Paulo alivyosema kufa ni Kristo. Alikuwa yuko tayari kupigwa kufa, kuuawa kabisa, kupoteza maisha ya mwili huu, kwa sababu alikuwa ana siri, anaifahamu siri ambayo Kristo mwenyewe alimfundisha, Roho Mtakatifu alimfundisha kwamba tujapokufa katika miili hii, roho zetu zinaishi.
Tutafufuliwa na Kristo. Sasa hata kama tukifa katika mwili huu ni sawa kwa ajili ya Kristo. Lakini pia kwa tafsiri nyingine ya kufa ambayo ninaweza nikaizungumzia ni pale wewe unakubali kushuka ili Kristo ainuliwe. Wewe unakufa, unakubali kuto kupata nafasi yoyote kwa ajili yako mwenyewe, lakini Kristo apate nafasi, wewe umwakilishe yeye, kwa sababu neno lake anasema kwamba sisi ni mawakili, mabalozi wa siri za Mungu. Sisi tunauwakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo unakubali wewe kushuka, kulitanguliza jina la Kristo mbele. Kama mabalozi walio katika nchi zingine wanawakilisha nchi zao, anakubali yeye kupeperusha bendera na kuisemea nchi yake, ila sio yeye. Na ndivyo sisi tunavyotakiwa, tunakubali kufa ili Kristo aishi. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Mimi nakufa, Kristo aendelee kuishi. Kristo aendelee kutukuzwa kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unakubali kushuka ili yeye ainuliwe. Kwa hiyo wewe unakubali kutotafuta kufanya kazi ya Mungu kwa ajili yako binafsi au kwa mapenzi yako binafsi. Haufanyi kazi kwa ajili ya kujipatia sifa, haufanyi kazi kwa ajili ya kujipatia umaarufu, lakini kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafanya yote hayo sio ili wewe ujulikane. Unafanya yote hayo sio tu kwamba ili upate kibali. Yaani kupata kwako kibali sio kipaumbele, wala sio kitu cha kwanza, wala sio kitu cha kutanguliza. Ila cha kwanza ni Mungu kwanza. Kwa hiyo unakubali wewe ubaki nyuma, unakubali kushuka. Mungu kwanza, Kristo kwanza, ufalme wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko ndiko kumjua Mungu nako kuzungumzia. Huko ndio kumjua Mungu. Na hayo ndiyo mapenzi, na mapenzi hayo ndiyo mapenzi inayosema mapenzi halisi. Na katika mapenzi hayo unastawi sana, unastawi sana, kwa sababu unaruhusu mapenzi ya Kristo, unaruhusu mapenzi ya Mungu. Na katika mapenzi ya Mungu sisi tuna faida, kwa sababu anasema katika neno lake kwamba anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo mema ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Anajua maisha yetu yako mikononi mwake, kwenye ramani yake. Maisha yetu anayajua, anayaona, kesho yetu anaijua. Anasema tusisumbukie tule nini tuvae nini, anajua uhitaji wetu. Tujikite katika kutafuta kwanza ufalme wake na haki yake, ufanye mapenzi yake kwanza Mungu, na hayo mengine yote tutazidishiwa, Biblia inasema. Hayo ndio mapenzi, na katika hayo sasa ndiko unastawi sana. Ndio anasema na hayo mengine utazidishiwa, utastawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe kutafuta umaarufu na kukubali kuruhusu dhamira yako kwamba Yesu ainuliwe pekee na utukufu uende kwake peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mapenzi halisi ninayozungumzia. Kwa kadiri unavyoongezeka viwango vyako vya kumjua Mungu, kadiri unavyoongezeka viwango vyako vya kumfahamu Mungu, ndivyo namna yako ya kuishi na watu au jamii inayokuzunguka na inabadilika na kuwa bora zaidi. Kwa sababu Mungu anatufundisha, tunazidi kumfahamu Mungu. Mungu ni pendo, anapenda watu na kadhalika, anataka na sisi tuwapende wengine. Anasema wapendeni waombeeni adui zenu, wapendeni wanaowaudhi, tuendelee kuwapenda wote wote na kadhalika. Hii inatushape na inatubadilisha namna na jinsi ambavyo tunaishi na majirani zetu na jamii. Kwa kumfahamu kwetu Mungu kuna athiri moja kwa moja jamii nzima inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta upendo unaongezeka, jinsi fadhila zako zinaongezeka, utu wema wako na kadhalika. Kwa hiyo unajikuta hapo tunda la Roho linadhihirika katika uhalisia wake sasa. Jinsi unavyozidi kumfahamu Mungu, tunda la Roho zinazidi kudhihirika, ule upendo, tunda la Roho nini, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi, inazidi kudhihirika tunda la Roho katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta una upendo na watu wote, una fadhili na kadhalika. Unajikuta maneno ya kinywa chako yanawafaa watu wote, kwa sababu hautaongea vibaya ili uwaudhi, hautaongea vibaya ili uwakwaze. Unasema ole wake makwazo yajayo kwa sababu yake. Unaongea maneno yako yanakuwa yamejawa munyu. Maneno yako yanakuwa yanawafaa watu wote. Maneno yako yanakuwa yana hekima. Maneno yako yanakuwa yana baraka. Kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu, yani hekima anayokupa Roho wa Mungu, inafanya watu wanaposikia kutoka kwako inakuwa ni kama dawa kwao. Watu wanatamani kukusikia.
Wanatamani unaposikia wasikie unayoyasema, kwa sababu inawajenga, inawapa kupiga hatua, inawapa kukua, inakuwa kama dawa kwao. Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 6 inasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Anaendelea anasema yakikolea munyu, yani munyu maana yake yakikolea chumvi au yakiwa na ladha. Maneno yetu yawe yanawafaa watu siku zote, yawe yamejaa neema siku zote, yamekolea ladha, yamekolea munyu. Anasema mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa kadiri tunavyozidi kumfahamu Mungu, tunazidi kubadilika, namna yetu ya kuishi na watu inazidi kubadilika, inazidi kuwa bora zaidi, na tunda la Roho Mtakatifu linazidi kudhihirika katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba mapenzi haya, mapenzi halisi haya ambayo nimeyazungumza katika somo hili, kwamba mapenzi haya maana yake nini? Mapenzi ni kutamani kila wakati kumwelewa Mungu, kila wakati kumwelewa zaidi Mungu ili umpendeze yeye aliye kwako mpenzi. Haya ndiyo mapenzi halisi ninayozungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sote ili tuweze kujua jinsi ya kuenenda. Tuweze kumfahamu zaidi. Tuzame katika pendo lake, tuzame kwenye pendo lake, katika mapenzi. Tuitikie upendo wake kwa sisi pia kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, wakati mwingine tena katika video ya pili nitatoa mwendelezo kidogo wa somo hili kwa habari ya ule wimbo ambao ulinisaidia katika kutafakari kwa habari ya kutamani kumfahamu Mungu na kumjua yeye. Na nitaongeza kidogo kwa mambo kadhaa ambayo yatatusaidia kwa habari ya kumfahamu Mungu, kumuelewa Mungu, kumjua Mungu, ili tuwe katika mapenzi halisi na Mungu wetu. Bwana Yesu akubariki sana unavyoendelea kutafakari neno lake, unavyoendelea kutafakari neno. Na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akusaidie kweli kweli ili uweze kumfahamu Mungu na iweze kuwa na faida hata pia kwa jamii na watu ambao hawajamjua Kristo, katika jina la Yesu. Uwe na siku njema, uwe na wiki njema. Bwana akubariki na kukutangulia. Amen.